Ah, mwenyekiti, habari za nyumbani?
Naam. Salama salama.
Ah, ye, mwende mkaoge huko.
Ndio mzee Kasisi.
Karibu bwana.
Asante sana.
Leta kiti.
Hapana, sikai mzee Kasisi.
Kae.
Nikuja nina ujumbe wako.
Ujumbe gani?
Mwenye shamba amekuja, anasema anahitaji eneo lake. Mwenye shamba amekuja, anasema anahitaji eneo lake.
Mwenye shamba nani? Mwenye shamba ni mimi. Mwambie aliyekutuma hana shamba kwangu na chochote afanye.
Mimi kama mwenyekiti nimemaliza.
Haya, kama sio ukuda nini?
Mwenyekiti.
Naam. Karibu sana.
Asante, asante.
Ngoja nichukue viti kidogo.
Hapana, mimi sikai.
Ndiyo.
Mwenyekiti, nimekuja kwa mara ya pili.
Naam.
Nimefuata majibu ya kikao chetu tulichokaa.
Taarifa zako nimeshazifikisha kwa mzee Kasisi. Tatizo majibu. Amesema shamba harudishi na yuko tayari kwa lolote lile.
Hivyo ndivyo alivyokuambia.
Naam.
Sasa mwambie yule bwana taarifa amezipata. Asante.
Diondema. Diondema. Jamani. Wapi tena, mbona mbio mbio? Unatoka wapi?
Wewe acha ndugu yangu. Yale nikuta makubwa. Hivi unavyoona sasa hizi nimetoka kwa mzee Kama.
Umefanikiwa?
Hapana. Nimeenda pale yule baba. Nimempa taazima zangu zote na heshima zake. Lakini nimeshia kuumbuka tu. Alinibinya mkono. Huu mkono umeona huu? Hebu mama angalia huu mkono. Alinibinya. Hivi ninavyokuambia huu mkono utafikiri una nge ndani anauma. Na kunifukuza kama mbwa, kanizalilisha sana.
Pole sana mshirika.
Asante.
Kwa hiyo sasa mkuu ana taarifa hizi habari.
Hapana.
Sasa itabidi mkuu tumpe taarifa hizi haraka sana.
Sawa.
Unaenda wapi sasa hivi?
Naenda nyumbani.
Basi twende.
Ah, twende.
Mama Kibwana,
Bea.
kadri siku zinavyozidi kwenda nakuwa mtu mwenye mawazo sana. Pale baba alipokuja kusema kuwa mume wangu hajafa. Hivi kama hajafa atakuwa anaishi wapi?
Ina maana mzee kama alikuja kukuambia kwamba mumeo hajafa?
Nilishuhudia kwa macho yangu baba akiwa anatoa mgomba kwenye kaburi la mume wangu. Mama Kibwana, unaamini ushirikina?
Adela, ushirikina upo. Hata baadhi ya watu huzika ndugu zao wakijua kwamba wamewazika, kumbe wamezika migomba, na baadaye huwafanya misukule.
Msukule? Kwa hiyo mume wangu mimi ni msukule?
Adela. Adela mama.
Abe baba.
Nafahamu mama, tatizo lililokukuta ni kubwa sana, lakini jaribu kupunguza mawazo, usiwe na fikira nyingi sana, baadaye unaweza kupata matatizo ya akili. Unaelewa?
Sawa baba, lakini mimi kuna jambo linanitatiza sana.
Jambo gani?
Hivi baba, nini maana ya msukule?
Msukule maana yake ni mtu kuchukuliwa kimuujiza na binadamu mwenzake, na alafu akaenda kumfanyisha kazi anazozitaka yeye. Ndio maana ukisikia mtu amewekwa msukule au amechukuliwa msukule.
Kwa hiyo baba, huyo mtu anaweza kurudi kwenye maisha ya kawaida kweli?
Inategemeana na jitihada za ndugu, lakini mara nyingi sana watu kama wao kurudi katika hali zao za kawaida ni asilimia ndogo sana.
Ina maana mimi mume wangu anaweza akarudi?
Acha hiyo habari hiyo Adela, jaribu kuwa makini sana, na unaweza kufikia mahali ukakufuru Mungu. Jitahidi sana kuwa katika hali ya kawaida. Hebu nenda hapo ndani ukanichukulia embe langu hapo.
Sawa baba.
Sauda, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Sasa hivi ni mwezi wa pili unaenda kuisha, sijaona mzunguko wangu wa hedhi. Alafu isitoshe kuna dalili ninazozihisi ambazo sio za kawaida.
Dalili gani hizo?
Yaani sasa hivi mwili wangu unahisi unachoka choka ovyo, nalalalala, kichefuchefu, kutapika tapika, yani
Semeni una mimba. Semeni hizo ni dalili za mtu mwenye ujauzito.
hapana Sauda. Sauda, unataka kumaanisha mimi ni mjamzito?
Ndiyo.
Ehe. Na babu yako anajua kama wewe una huo ujauzito?
Hapana, nafahamu.
Sawa. Na huo ujauzito ni wa nani?
Kama unavyojua hapa kijijini mimi sina mwanaume mwingine zaidi ya Kibwana.
Kibwana?
Ndiyo,
Mungu wangu. Kama mahusiano tu aligeuzwa chizi mtoto wa watu. Na hiyo mimba si ndio anakufa Kibwana jamani?
na ndio maana nikakuita ili nikushirikishe, tujue utaniambiaje.
Heshima yako mkuu.
Nimepokea, naona umefika.
Mkuu, toka mtume wa Ndema kwenda kwa mzee Kama hajaleta taarifa yoyote. Una taarifa naye?
Huyo hawezi kutusumbua, hajaleta taarifa yoyote. Najua huyu tutakutana naye kwenye vikao, tutakutana naye, tutajua nini kilichofanya yeye kakosa kuleta taarifa za huyu kenge. Lakini uliyoyasema haya, nimeona hapa tumepungukiwa nguvu. Inabidi tutafute mwanamke au mdada mjamzito, tupate mkojo wake au mate. Ikiwezekana jaribu kupeleleza mtaani, mama mkunga wa jadi anaozalisha wakina mama wajawazito, tupate kondo la mama aliyejifungua lile la nyuma, tuweze kuchemsha tupate mafuta yake.